Huu aliouonyesha mwenzetu si utii kwa mamlaka. Mheshimiwa Spika, kwa bahati mbaya tunapokuwa hapa ni vizuri tujue viwango vyetu. Umeingia siasa jana, ubunge una miaka una miezi sijui 6 9. Lakini hata huko kwenye Biblia tuyaishi maneno ya Bwana Yesu. Ukialikwa kwenye harusi usikae viti vya mbele, maana mwenye harusi anaweza akaja na watu muhimu akakupeleka nyuma. Kaa viti vya nyuma ili kama yeye atakuona wa muhimu akulete mbele. Maana ajikwezaye hushushwa na ajishushaye hupandishwa. Haya maneno nayo hayajui. Sasa amekuja hapa Mheshimiwa Gwajima amekaa viti vya mbele, hata sisi tuliokaa siku nyingi humu kwenye chama hiki tunamwangalia. Lakini basi umefika mahala umekaa viti vya mbele, unaanza tena kupiga viti, unakupiga mawe kiti cha bwana harusi, na sisi tukuangalie tu, haiwezekani. Mheshimiwa Spika, wabunge karibu wengi ambao tumekutana huko nje tunazungumza juu ya tukio hili la mwenzetu, kila mmoja anasema kwa kweli huyu bwana kafanya vibaya, kila mmoja. Sasa ukiwauliza mbona hamkemei? Hapana, tunaogopa atapanda madhabahuni kwenda kutuchapa pale, kutukashifu. Mheshimiwa Gwajima, mbunge mwenzangu, mimi nimejitoa kama dhabihu, nipeleke kwenye madhabahu siku ya Jumapili, nichape ujuavyo, lakini muachie Mama Samia na serikali yake wafanye kazi.
Hakika Mheshimiwa Spika hakuitendea haki hata mara moja kamati hii. Hakuwa na nidhamu, hakuwa na heshima hata mara moja. Hata ujio wake mbele ya kamati ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba alikuja kwa kejeli na dharau iliyopitiliza. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano mmoja tu Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza ni wapi unapotenganisha shughuli za kanisa na shughuli za ubunge, hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja, hakuwa na jibu. Aliambia kamati Mheshimiwa Spika kwamba anazungumza na waumini wake wenye makanisa zaidi ya 140 duniani. Tulipomuuliza ni wapi unaweza ukabana taarifa zako kwamba hizo wafikia waumini wako na wananchi duniani kwa ujumla, hakuweza kutoa majibu hayo. Mheshimiwa Spika, swala la kusema kwamba wapo watumishi wamepewa pesa, swala hilo alipoulizwa Mheshimiwa Spika hakutoa majibu. Lakini tujiulize Mheshimiwa Spika, heshima ya chombo hichi na heshima mimi mingine inalindwa na wewe Mheshimiwa Spika. Tulipomuuliza hilo hakujibu hata mara moja. Lakini tupime athari ya kauli zake toka ameanza. Mimi Mheshimiwa Spika niungane na ushauri wa kamati hii kwamba ukiacha maazimio leo ambayo mimi naunga mkono, vyombo vingine viende vikatazame athari ya kauli zake nini huko. Nani asiyejua hapa Mheshimiwa Spika kwamba wananchi wa Tanzania wanakufa kwa korona? Na ni nani, kiongozi gani wa serikali amesema kwamba kuchanja ni lazima? Lakini yeye kauli zake zinathibitisha na zinaonyesha kwamba viongozi wetu wa serikali wamelazimisha wananchi wapimwe. Hili jambo kwa kweli halina afya maendeleo ya nchi yetu, na lazima tusimame imara Mheshimiwa Spika, tulinde chombo hiki.
Inawezekana angetusaidia jambo, kuna jambo analijua, lakini kwa masikitiko makubwa Mheshimiwa Spika hajui lolote. Mheshimiwa Spika amesema chanjo ya JJ imeletwa kwa sababu watu wamekula pesa. Tukamwambia tunaomba ushahidi, hana. Mheshimiwa akasema watu watakaochanjwa vichaa watakuwa hawazai, sijui tutatembea barabarani tunaongea wenda wazimu, tuletee ushahidi, hana. Mheshimiwa akatoka hapo, tulipomwambia hivi, haya mambo unayoyasema we huoni kama unaleta taharuki kwenye nchi? Alafu mbaya zaidi, huyo kiongozi aliyoyazungumza haya yuko kwenye chama chako, kwa nini usitafute venyu ya kwenda kuongea naye ukamshauri, unakuja kuyatoa mbele ya umma? Kwa masikitiko makubwa alisema hivi, yale ameyasema, atasema akiwa ndani ya bunge, atasema akiwa nje ya bunge, Atasema akiwa juu ya dari na atakayemsemesha atasema zaidi ya mara mbili. Na Mheshimiwa Spika, nakupa taarifa, Mheshimiwa Gwajima alituambia kwenye kamati kwamba ataendelea kusema. Sasa kazi kwenu nyinyi wenye mamlaka. Yeye amesema ataendelea kusema. Amesema mbele ya kamati na asadi zipo zimerekodi vizuri sana. Kwa hiyo tujiandae. Leo Jumatatu, tusubiri Jumapili inayokuja, hatujui kitakwenda kusemeka kitu gani. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niongee swala la Mheshimiwa Jerry Silaa. Mimi Mheshimiwa Spika, hapa mkononi kwangu nimechukua salary slip. Hii ni ya kwangu mimi Tunza Isa Malapo. Siwezi kutaja mshahara wangu, mshahara ni siri. Siwezi kutaja figa, naogopa na mimi ndo nitarudi kule kule kwa mwenzangu. Lakini nataka kuambia Watanzania, na Mheshimiwa Spika, nitakupa hii ya kwangu kwa ridhaa yangu uione, labda inawezekana hujapata muda wa kuangalia. Mimi ya kwangu ninakatwa kodi, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena ninakatwa kodi ya kutosha tu ukilinganisha na watumishi wengine wa umma. Sisi wabunge tunakatwa kodi kubwa. Mimi tulipokuwa kwenye kamati tunashangaa, huyu mwenzetu haya mambo ameyapata wapi? Tukajua basi angalau atajirudi aseme labda niliteleza. Kama aliteleza basi tumuinue tuende naye. Lakini mwenzetu ndio kwanza ametuletea vitabu mpaka vimemziba hatumuoni. Sasa Mheshimiwa Spika, yale ya vitabu sisi tukayavumilia kwa sababu jamani, waheshimiwa wabunge, tunaongea leo, tunaongea kwa fakti. Hivi hili swala la Jerry lilipaswa lifike hapa lilipofika? Katika hali tu ya kawaida, kwa sababu binadamu yoyote kukosea ni jambo la kawaida, na ndio maana tunaenda misikitini, ndio maana tunaenda kanisani, tunaenda kuomba msamaha. Hili swala lake mimi kwa akili yangu ya kawaida tu ndogo ni kwamba mwenzetu mimi nilichukulia ameteleza. Sasa kama ameteleza, mwenye mamlaka mkuu wa muhimili alimwambia you just go there, kawaambie watu kwamba niliteleza, kwa sababu ushahidi si upo hapa. Hatupigi ramli, ndio maana mimi mkononi kwangu nimeshika salary slip. Hatufanyi ramli, tunaongea vitu ambavyo viko vinaonekana. Ilikuwa tu ni swala la kwenda tu kusema kwamba nimeteleza, lakini kwa nini hawezi kwenda kusema? Mimi nachoona mwenzetu ana kiburi, yani amejaa tu ile wanayosema kunyanyua mabega, kwamba nionekane mimi nakwenda kusema nimekosea, nimefanya hivi, which is not good katika maisha ya kawaida ya mwanadamu yoyote. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jerry anatakiwa kwanza, naunga mkono adhabu aliyopewa, lakini ninafikiri kuna sijajua, sijui niseme anatakiwa apate psychological counseling, sijui kitu kama hicho. Mheshimiwa Spika, siongei hivyo kwa maana kwamba namtukana au nini. Mimi ni mwalimu na saikolojia ni somo ambalo tunafundishwa. Sometimes mtu unaweza ukakuta anafanya mambo wewe unashangaa, kwa nini huyu mtu anafanya hivi? Mimi hili swala naliona, yani kwangu mimi ni kubwa lakini ni dogo, endapo tu yeye angeamua kuliendo kwa namna ile ambayo mimi naiona.